Taniambia.
Tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafarrada bil izzi wal qudrati wal azamati wal kibriya wal jamal. Nahnu la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik anta rabbul ibadi anta rabbul mustad'afin anta sanatul ajizin. إلهي لك الشكر الجزيل مع الثناء على نعمة الإسلام أشرف المقتنى فجودك فياه وفضلك واسع ورحمتك أرجى لمن جار أو جنى وإن تعفو عن ذنبي فشأنك هكذا الحمد لله. Ndugu zangu watazamaji wa klipu hii, kwa hakika hapa nimebeba kitabu
Kidogo sauti, sauti.
kwa hakika hapa nimebeba kitabu na hichi kitabu kama mnavyokiona hapa kimeandikwa The True Furqan, unaona Al-Furqanul Haq. Hichi ni kitabu ambacho Mayahudi wamekitoa kuleta madai ya kwamba ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu ama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini kwa hakika hiki si kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu hasa ni Qur'an al-Karim, na inaanza na suratul Fatiha na mwisho wa sura ni suratul Nas, na Qur'ani nzima ina sura 114, aya 6236, herufi 322,373, maneno 76,440, juzuu 30. Lakini ukiangalia hii ndani hapa, badala ya kuwa na sura 114 imeanza sura ya kwanza na imeenda sura ya mwisho hapa ni sura ya 77. Kwa hivyo hii ina sura 77 peke yake, sio sura 114. Kwa hivyo hichi si kitabu cha Allah. Na ukiangalia sura ya kwanza ni suratul Fatiha, na hapa wamejitahidi kuandika Fatiha, lakini tutakapoisoma Fatiha yenyewe itakuwa ni mtihani. Na sura ya pili katika Qur'ani ambayo iko sahih ni suratul Baqara, lakini hii angalia wameandika suratul Mahabba, suratul Mahabba hapa unaona. Sura ya tatu ni suratu Al Imran, lakini hapa wameandika nini? Unaona Nur, Nur. Unaona sasa hii iko na makosa, iko na makosa mingi sana. Quran kitabu cha Allah kimeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo ndio maneno ya mwanzo kabisa yanayopatikana katika Quran. Unapofungua Quran kuanzia kulia kwenda kushoto, Quran unapoisoma unaisoma from right to left. Lakini angalia tunapofungua hichi kitabu, tunapofungua from right to left, hatuanzi na suratul Fatiha hapa, bali wao wameandika kutoka kushoto kwenda kulia. Tayari hapa tayari ni kosa lingine ile ambalo tunaliona. Kisha katika suratul Fatiha kuna maneno yanasomeka Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini angalia hapa, hapa hakuna Bismillahir Rahmanir Rahim, hapa ni Bismil Abi, kalimatur Ruh. Unaona hakuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukiangalia tafsiri yake, say in the name of the Father, the Word, the Holy Spirit, the one and the only true God. Hii si maneno Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo kwa hakika utakapopambana ama utakapokipata kitabu kama hiki, basi elewa ya kwamba hizi ni njama za Mayahudi na makafiri kutaka kupoteza Uislamu. Naomba inshallah na wewe utakapopata message kama hii ama klipu kama hii inshallah, basi uweze kuwasambazia wengine, kuwapatia tahadhari inshallah. Wa ila huna lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.